Sasa nataka uchukue Biblia yako na mahali pazuri kabisa pa kuandika. Somo hili ni muhimu sana kwa ajili yako. Nitasema maeneo machache sana ambayo Mungu amekusudia siku ya leo kukupeleka mahali fulani. Ujumbe wa leo ndio mwisho wa matatizo yote. Ukipuuza kanuni, ukipuuza kanuni na mafanikio yanayotokana na kanuni hiyo, nayo yatakupuuza. Naweza kukufungua leo? Kama naweza kufungua leo, piga makofi yako kwa Bwana Yesu. Ukipuuza kanuni, mafanikio yanayotokana na kanuni hiyo nayo yatakupuuza. Katika kutembea kwangu na Mungu kudogo tu, nimekuja kujifunza neno moja la muhimu sana, ya kwamba kanuni zilizopuuzwa zinazotokana na neno la Mungu, zile kanuni, iwe ni za utumishi, iwe ni za maisha au za jambo lolote ambalo katika hilo jambo unahitaji kuona mafanikio yake. Kanuni zilizopuuzwa ambazo umeziacha na hizo neno la Mungu linasema au zinatokana na neno la Mungu, lakini wewe acha kutembea kwenye hizo kanuni zinazotokana na neno la Mungu, basi na yale mafanikio yaliyotajwa katika neno hilo na kanuni hiyo, nayo pia yatakupuuza, nayo pia yatakutupa mkono. Mara nyingi Wakristo wengi au waamini wengi wanapokuwa wameshampokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao, safari yao ya mwanzo au mwanzo wa maisha yao ya wokovu huwa mara nyingi sinaonekana kama vile ni mwanzo wenye nguvu nyingi, si ndio? Inaonekana kama ni mwanzo wenye ushindi, na wakati mwingine mwamini huyo safari yake ya mwanzo kabisa anaanza kuona kabisa ya kwamba kuna nguvu za Mungu zinazodhihirisha mambo. Hata wakati mwingine nguvu za giza zinapata shida kweli kweli. Huwa tunasikiaga shuhuda nyingi za safari ya mwanzo ya wokovu ya mwamini, mpaka wachawi wanahama kwenye kijiji anachokaa. Miujiza ya ajabu inafanyika. Akishuka tu kwenye kijiji fulani au akishuka eneo fulani, akipaza sauti yake tu, maelfu wameshampokea Kristo. Makundi ya watu tayari yameshamjia Yesu Kristo, si ndio? Lakini nataka nikwambie ya kwamba ukweli halisi ni kwamba wakati wa mwanzo wa hiyo safari kuna mambo ya muhimu sana yalikuwa yakifanyiwa kazi. Huwa nasemaga hakuna badiliko lolote wakati unaanza kuokoka na wakati ambao endelea wa mbele zaidi kwenye maisha yako ya wokovu. Mtu anasema ya kwamba mimi nilipokuwa nimeokoka mwanzo kabisa, yani nilikuwa na kwa lugha masaa 5, masaa 8 nilipokuwa, anakwambia nilipokuwa nimeokoka mwanzo.
kabisa, nilikuwa nimeokoka, nilikuwa nanena kwa lugha zaidi. Mwingine anakuambia nilikuwa nafunga siku 7. Mwingine anakuambia dhambi ilikuwa iko mbali na mimi, uongo ulikuwa hamna, umbea ulikuwa hamna. Lakini unapokuja kumuuliza ya kwamba je, nini kimetokea sasa hivi? Kunena kwa lugha kwa masaa 7 kumekata, masaa 7 8 kumekata. Kristo aliyokuwa nao kulipuka, kijiji kizima kinakuja Kristo umekata, kila kitu kimefanyaje? Kimekatika. Ukweli halisi uliopo hapa, kuna mambo ulikuwa ukiyazingatia ndiyo yalikuwa yanaleta matokeo hayo. Mwambie mwenzako, kuna mambo uliokuwa ukiyazingatia, mwambie ndiyo yaliyokuwa yanaleta matokeo hayo. Sijui unanielewa vizuri eh? Ngoja nikuonyeshe maandiko mawili muhimu sana. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 13 mstari wa 17, Biblia yangu inasema hivi. Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 17, Biblia inasema hivi ya kwamba kama mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Kama mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Na tukaangalia andiko lingine la pili katika Wagalatia 6 mstari wa 7. Wagalatia 6 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wagalatia 6 hiyo 7 inasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Wagalatia 6:7 inatueleza hiyo. Sasa nitaanza kwenye Yohana 13 mstari wa 17, ambao Biblia inasema ya kwamba kama mkiyajua hayo, heri ninyi mkifanyaje? Mkiyatenda. Na nitaunganisha andiko hili na Yohana 12 mstari wa 47 mpaka mstari wa 48. Katika mstari wa 13, katika Yohana 13 mstari wa 17, Biblia inasema kama mkiyajua hayo, heri ninyi mkiyatenda. Yesu Kristo anasema nini hapa? Ya kwamba kile ulichokifahamu katika neno la Mungu, katika neno lake ambacho yeye amekisema, una heri wewe ukiweza kufanyia kazi au ukiyatenda. Neno heri ni sawasawa na kusema ya kwamba amebarikiwa. Ina maana ya kwamba yeyote yule anayejua kile ambacho Yesu Kristo amekisema au neno la Mungu linasema akakifanyia kazi, amebarikiwa mtu huyo. Na tunafahamu ya kwamba baraka ni kinyume cha nini? Cha laana. Ina maana unaweza kuiondoa laana kwenye utumishi wako, unaweza kuondoa mkwamo au kikwazo chochote kile kwenye maisha yako au kwenye utumishi wako kwa kujua kile ambacho Kristo anasema na kutenda kile ambacho Kristo anasema. Sijui tuko pamoja eh? Ukifanya hivyo tayari utakuwa umetoka kwenye laana ya ukame wa kiroho. Ukifanya hivyo tayari utakuwa umetoka kwenye laana ya mkwamo wa kifedha kwa ajili ya karama au wito wako kwenda mbele. Ukifanya hivyo tayari utakuwa umetoka kwenye mkwamo wa katika eneo lolote lile la maisha yako. Kama ukijua kile ambacho Yesu Kristo anafanyaje? Anasema, na ukakitenda, ndoa yako ambayo wewe unaitazama kama ni kikwazo kinafanya ushindwe kumtumikia Mungu vizuri, utakuwa umeshatoka kwenye hicho kikwazo. Biashara yako ambayo unatazama kama vile kuna vikwazo ambavyo vinaingia hapo, utakuwa tayari umeshatoka kwenye hicho kikwazo kama ukijua, hebu sema, kama ukijua kile Yesu Kristo anasema na kutenda, utakuwa umetoka kwenye mkwamo. Bwana Yesu asifiwe. Haina haja ya kujiuliza maswali mengi jioni ya leo ya kwamba kwa nini nilikuwa nikiomba masaa 7, nilikuwa nikiomba masaa 8, kwa nini mwanzoni nilikuwa sina utumishi wa kuchanganya changanya mambo, kwa nini? Yaani huna haja ya kujiuliza maswali mengi. Jioni ya leo Yesu anakuambia ukijua kile ninachokisema, yani kuwa na ujuzi kuzitambua kanuni zinazotokana na neno la Kristo na ukizitenda utakuwa umeshafanyaje? Utakuwa umemaliza shida yako. Jamani, hii ni ngumu sana. Hii ni ngumu sana. Natamani niende na watu wanaoshirikiana na mimi. Nasema hii ni ngumu sana. Ngoja nikwambie kitu fulani. Watumishi wengi wamemtumikia Mungu na wamefika mahali wameanza kumuuliza maswali mengi. Kwa nini? Kwa nini umeniita? Mbona? Mbona yanakuwa hivi? Mbona yanakuwa vile? Yesu Kristo anasema kama ukijua kile ninachokisema. Neno kujua ni ujuzi. Ukiweza kuwa na maarifa yanayotokana na neno lake, utazitambua kanuni, na zile kanuni ukianza kuzifanya utakuwa umemaliza kazi. Kila kitu kitakuwa tayari, kila kitu kitakuwa sawa. Sijui tunaelewa ninachokisema sasa, eh? Shida yako wewe unataka umsikie Mungu akija akianza kusema ya kwamba mimi ndiye Mungu, nimesikia maombi yako ya kwamba kwa nini karama yako, huduma yako ya uinjilisti haiendi mbele. Sasa hamna ufunuo mwingine mpya wowote isipokuwa yale ambayo uliyajua na ulikuwa ukiyatenda mwanzo, lakini sasa hivi umefanyaje? Umeyaacha. Hakuna ufunuo mwingine tena. Mbona nilipoanza biashara yangu wateja walikuwa wanakuja, nilikuwa ninauza sana, lakini mbona sasa hivi biashara zinakufa? Yesu Kristo anakuambia kwamba ukijua kile ninachokisema kwa habari ya uchumi wako, kwa habari ya biashara yako, ukawa na maarifa kwenye kanuni zinazozaliwa kutokana na neno na ukizitendea kazi hizo kanuni, umemaliza tatizo lako. Wewe unataka atoke nabii kutoka South Africa aje hapa aanze kutabiri? Wewe unataka mtumishi gani unayemwona kwenye televisheni aje hapa aanze kusema mimi ndiye mtumishi wa Bwana, tatizo la biashara yako ni chuma ulete na kadhalika? Yesu anasema ukijua kile ninachokisema na ukajua kanuni zaliwa kutoka kwenye ya umemaliza kazi tatizo lako. Maana Yesu Kristo mwenyewe akasema kwenye Yohana 12 mstari wa 47 mpaka wa haleluya. Katika maandiko haya Yesu Kristo anasema ya kwamba hakuja duniani kuhukumu ulimwengu. Yeye hakuja kwa ajili ya hilo. Lakini anaendelea mbele anasema ya kwamba lakini kipo ambacho hicho kitawahukumu. Ni nini kitakachowahukumu? Ni kile mlichokisikia kutoka kwangu. Yale maneno yangu mliyoyasikia kutoka kwangu, hayo ndiyo yatakayo Kuhukumu siku ya mwisho. Tuko pamoja? Anamaanisha nini? Katika andiko hili ukilisoma vizuri utaona anazungumza habari ya siku ya hukumu, yani siku ile ya mwisho, siku ya hukumu, judgment day. Anazungumza kwamba vile ambavyo utakavyokuwa umejitenga na kile anachokisema, wewe utakuwa na nini? Na hukumu siku ya mwisho. Lakini bado andiko hili linaweza lika hukumu, yani matokeo ya kile unachofanya. Kwa andiko hili bado linaweza likatumika ya kwamba utakachokitenda katika neno la Kristo kwa kutii, kufanyia kazi, basi utapata matokeo kulingana na nini? Na utiifu wako na kulifanyia kazi neno hilo. Lakini kama hutalitii neno la Mungu, neno la Kristo, na hutalifanyia kazi, basi fanyaje? Utapata matokeo ambayo hayo kwa mtu yule ambaye hajalitii neno la Kristo na hajafanyia kazi neno la nani? Neno la Kristo. Sasa mpaka hapo Yesu hajaja kuhukumu, kutoa hukumu au matokeo ya maisha yako, hajaja kutoa matokeo ya utumishi wako au hatima ya maisha yako ya utumishi wako kwa njia ya kuhukumu katika ghadhabu, bali amekuja kuonyesha njia hiyo ukiifuata na kuifuata utakuwa umeepuka matokeo haya. Lakini kama hutaifuata hiyo njia na hutafanyia kazi, utakuwa umefanyaje? Utakuwa umefanyaje? Umejiingiza kwenye matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini mambo mabaya kwako? Kwa nini utumishi wako na maisha yako ya kiroho yamekuwa na matokeo mabaya mwaka huu katika siku hizi? Ni kwa sababu kuna aliyosema Yesu hujafanyia kazi. Kuna mtu ananielewa jioni? Wala usitake kusumbua manabii. I see. Ninaona. Ninaona. Usitake hiyo. Mwambie mwenzako kuna vitu hujavifanyia kazi. Kama mwanzoni unatupa ushuhuda mambo yalikuwa mazuri kwenye wito wako na utumishi wako, basi yale uliokuwa unayafanya yalikuwa yanaleta matokeo hayo, umeacha kufanyaje? Umeacha kuyafanya.